Karibu kwenye darasa letu la kipekee, darasa la Maalim Shafii The Don. Leo tunakuletea siri za zamani na jinsi siri hizi zinavyoweza kukupa utajiri usio na kifani hata katika maisha ambayo mafanikio yanaweza kuonekana kuwa magumu kufikiwa. Maalim Shafii The Don amejizatiti kutumia nguvu za kiroho kuleta utajiri katika maisha ya yule jasiri mwenye utayari. Kwa uwezo wake wa kipekee na maarifa ya kale, Shafii The Don amesaidia wengi kufikia ndoto zao, hasa mafanikio makubwa na utajiri wa kifedha. Ukitaka kujua zaidi au kupata msaada moja kwa moja kutoka kwake, unaweza kumfollow kwenye Instagram yake, anatumia username don_shafineyz, au mpigie simu moja kwa moja kupitia namba ukianza na alama kujumlisha kisha 692 007 575. Usikose nafasi hii ya kipekee ya kubadilisha maisha yako na kupata utajiri wa kweli. Karibu darasani. Katika siku za zamani, wakati mito ya Tigris na Euphrates ilipokuwa ikiunganisha ardhi yenye rutuba ya huko Mesopotamia, palikuwepo mji wa ajabu ambao masimulizi yake bado yanashangaza dunia hadi hivi leo. Mji huo uliitwa mji wa Babylon. Mji huu ulikuwa mji ambao mipaka kati ya ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kidunia ilipotea, kwani majini na binadamu walishirikiana kuliko kawaida. Miongoni mwa miungu ilikuwa ikiabudiwa kwa heshima kubwa huko Babylon, hakuna aliyekuwa maarufu zaidi kuliko Marduk, lakini kwa wataalamu wanamtambua kama ASHMAR MARDUKI, jini mkubwa mwenye nguvu za kipekee. ASHMAR MARDUKI alikuwa kiumbe mwenye nguvu isiyo na mipaka, akiheshimika si kama mlinzi tu, bali kama nusu mungu ambaye aliweza kutoa utajiri usio na kifani, ulinzi na hekima. Kwa Babeli, ASHMAR MARDUKI alikuwa daraja kati ya binadamu na miungu, mlango wa kupokea baraka za miungu. Inasemekana ASHMAR MARDUKI alizaliwa kutoka katika kiini cha nyota, kiumbe wa moto na mwanga aliyeshuka duniani kuongoza na kulinda binadamu. Katika siku za mwanzo, ASHMAR MARDUKI aliabudiwa kama mleta bahati na mlinzi wa wenye haki. Nguvu zake zilikuwa kubwa, na si tu katika kutoa utajiri wa kimwili, bali pia nuru ya kiroho na uwezo mkubwa wa uongozi. Babiloni ilipozidi kukua kiuchumi, ndivyo ibada ya ASHMAR MARDUKI ilivyozidi kuongezeka duniani. Mahekalu yaliyotolewa kwa ajili ya ibada yake yalizidi kuongezeka kila mahali, mahali ambapo makuhani na wachawi walifanya ibada za kumwita ili wafanye maombi yao. Ibada za ASHMAR MARDUKI mara nyingi zilihusisha matumizi ya talasimu, vitu vilivyowekewa nguvu za majini, vikiwa na lengo la kuvutia baraka zake na kubeba nguvu zake. Talasimu hizi kwa kipindi hicho zilitengenezwa na wachawi wenye maarifa ya juu zaidi. Talasimu ya ASHMAR MARDUKI haikuwa kipande cha pambo, bali chombo kilichobeba nguvu za ajabu. Ilitengenezwa kwa kutumia vitu adimu sana na kuandikwa alama za kale ambazo zilikuwa na nguvu ya kumuita jini huyo. Ilisemekana kwa wale waliomiliki talasimu hiyo walibarikiwa na kuwa na maisha ya utajiri. Lakini talasimu hiyo ilikuwa ya hatari sana, na watu waliokuwa na uwezo wa kuitumia ni wale wenye maarifa na wale wasioweza kuvunja masharti. Maalim Shafii The Don anasema watu hao ndio wanaweza kuishi na kuitumia bila kuangamizwa nayo. Katika ulimwengu wa leo ambapo teknolojia na sayansi zimetawala, bado kuna mkondo wa siri katika mambo ya kiroho. Maalim Shafii The Don ni dokta mwenye maarifa ya ulimwengu wa mwili na wa kiroho. Ameweza kugusa mkondo huu wa siri, akileta tena talasimu ya ASHMAR MARDUKI kutoka kwenye kivuli cha historia, talasimu ambayo inatoa zaidi ya utajiri wa kimwili, inafungua njia ya kuelekea mwangaza wa kiroho na kukupa maisha yanayoongozwa na hekima ya kale, ambapo utalindwa na nguvu za jini ASHMAR MARDUKI. Lakini ni nini kinachofanya talasimu hii kuwa ya kipekee na yenye nguvu? Ni nini kinachofanya talasimu hii iweze kukupa utajiri? Maalim Shafii The Don anasema jibu linapatikana kwenye asili yake. Talasimu ya ASHMAR MARDUKI si alama tu, ni chombo kinachochukua nguvu za jini mwenyewe kupitia ibada ya kipekee na dua za kizamani. Daktari Maalim Shafii The Don ameweka ndani ya talasimu hii kiini cha nguvu za ASHMAR MARDUKI, kuhakikisha kwamba wale wanaomiliki wanapata fursa ya kutumia nguvu za jini huyo. Nguvu hizi si za kubeza, kwa kuwa zina uwezo wa kubadilisha hali halisi ya maisha ya mtu, hivyo zikitumiwa vibaya zinaweza kudhuru. Kwa wale wanaotafuta utajiri, talasimu ya ASHMAR MARDUKI inafanya kazi kama sumaku, ikivuta utajiri wa kifedha na mafanikio katika maisha mwenye nayo.
Inasemekana kwa ushawishi wa jini huyu unaweza kugeuza hata biashara ndogo kwa biashara inayostawi kila uchwao, ikijaza hazina kwa fedha na visima kwa dhahabu, na kurithisha utajiri katika maisha ya vizazi vijavyo. Lakini utajiri si zawadi pekee inayotoka kwa ASHMAR MARDUKI. Talasimu hii pia inatoa heshima na umaarufu, ikimuinua mwenye nayo kwenye ngazi za ushawishi na heshima kubwa ndani ya jamii yake na hata nje ya nchi. Katika masuala ya moyo, talasimu inafanya miujiza yake pia. ASHMAR MARDUKI anajulikana kwa uwezo wake wa kuunganisha watu kiroho na kimwili, kuongeza nishati ya mvuto kwa mwenye nayo na kuvutia mahusiano ya upendo. Hivyo talasimu hii husaidia kuongeza upendo wa dhati. Maalim Shaffih Don anasema jihadhari, kwa kuwa njia hii ya utajiri si ya wanyonge wa moyo. Talasimu ya ASHMAR MARDUKI ni chombo chenye nguvu. Wale ambao wako tayari kuheshimu mila za zamani, kutembea njia ya wenye hekima, watapata utajiri wa kushangaza watakapoanza kuitumia talasimu hii. Lakini kwa wale wenye mioyo mepesi, basi wakae nayo mbali, wasije kujikuta wakikabiliana na hasira ya jini ASHMAR MARDUKI. Chaguo ni lako. Kubali nguvu za talasimu ya ASHMAR MARDUKI na ingia katika ulimwengu ambao utajiri, heshima na mwanga wa kiroho vinakusubiri. Njia ya ukuu iko mbele yako. Je, utaichukua? Kama unahitaji kufahamu zaidi, basi mfollow Maalim Shaffih Don, daktari mahiri mwenye uwezo wa kubadili maisha yako. Kwenye Instagram anatumia jina don_Shafineyz, au unaweza kumpigia simu moja kwa moja kupitia namba yake ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Asante kunisikiliza.